بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ikhwatal iman, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye silsila ya tafsiri yetu ya Qur'ani tukufu, ambapo leo tutaanza mwanzo wa Suratul Fatiha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema Alhamdulillah. Tutashika kipande hiki cha aya peke yake, alhamdulillah. Tuangalie yale tulokusanyiwa au yalokusanywa na kipande hiki cha aya peke yake, alhamdulillah. Kisha tuangalie mbele ya Rabbil Alamin, nayo itatupa mafunzo gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema alhamdulillah, sifa njema zote ni za Allah, sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu. Hapa kwanza tutashika neno la Ashinqiti katika Adwaul Bayani fi Idahi al-Qur'ani bil-Qur'an. Asema lam yadhkur lihamdihi huna dharfan makaniyan wala zamaniyan. Shinqiti yasema hapa kwenye alhamdulillah hakutaja dharf ya pahala yala ya zama, lakini asema Shinqiti wa dhakara fi surati Rum, ametaja katika suratu Rum anna min dhurufihi lmakaniya, kwamba katika zile dhuruf, dharfu makan ambao hakuitaja kwenye alhamdulillah, kataja katika suratu Rum kwenye kilma cha as-samawati wal ardh fi qawli llahi ta'ala walahul hamdu fi samawati wal ardhi, himdi ni zake mbinguni na ardhini. Hapa kataja sehemu, kataja pahala, Rum 18. Kisha sema akataja katika Suratul Qasas anna min dhurufihi zamaniya, kutaja pahala hasa ad-dunya wal akhirah, kataja ad-dunya wal akhirah kwenye neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliposema wa huwa Allahu la ilaha illa hu lahul hamdu fil ula wal akhirah, yeye ni Allah ambaye hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Himdi ni zake katika dunia na katika akhira. Hii ni Qasas aya 70. Na katika mwanzo wa suratu Saba asema walahul hamdu fil akhirati wa huwal hakimul khabir.
7 aya ya kwanza. Kisha wakasema hapa kwenye alhamdu, kutemka alhamdu, hii ni listighraqi jamii almahamid, kwa kuenea himdi zote, himdi zote. Wa huwa thanaun, hizi ni thanaa kwa maana ni sifa. Athna bihi ta'ala ala nafsihi, alojisifu Allah aliyetukuka kujisifu mwenyewe. Wa fi dhimnihi, na katika yalokusanya, amara ibadahu an yuthnu alayhi bihi, kawaamrisha waja wake pia wansifu yeye. Ndipo mwanzo wa hii sura ikaanza alhamdulillah. Sasa hii alhamdulillah maana yake huwa thanau biljamili ala jihati at-ta'dhimi wat-tabjili. Sikia wanavyoni vile wanasema alhamdulillah, hii ni athanau biljamili. Athanau biljamili ni kusifu kwa mambo mazuri, ala jihati at-ta'dhimi wat-tabjili, kwa upande wa kuadhimisha na kutukuza. Na hapa at-tabjilu wat-ta'dhimu ni atfu tafsir, kwa maana inakuja kwenye maana mamoja. Lakini aliposema athanau, athanau, hii athanau kwenye kulitafsiri alhamdu, athanau ni nini maana yake? Athanau wanavyona wanasema ni almadhu wataqridhu wataqdiru watabjilu. Almadhu ni kusifu, wataqridhu, taqridhi ni nini? Taqridh, watu wa lugha walivyotutafsiria sema, ukisema taqridhu kitabin ni wasfu mahasinihi wa mazayahu, ni kusifu mazuri yake na yale yake yalopambanuka. Sema taqridhu kitabin. Kisha at-taqdiru, taqdir ni kukipa thamani kitu. At-tabjil ni at-ta'dhimu, kukiadhimisha. Sasa yote yamekusanya kwenye alhamdulillah, imesimama kwenye athanau biljamili ala jihati at-ta'dhimi wat-tabjil, wathanau ni almadhu wat-taqridu wat-taqdiru wat-tabjil. Kwa hivyo ni temko moja zito kubwa. Alhamdu fi kalami al-arab, hii alhamdu katika maneno ya Waarabu maana yake ni nini? Ni athanau lkamilu, ni sifa zilizokamili, sifa zilizokamilika. Fahuwa subhanahu, yeye Mwenyezi Mungu aliyetukuka, yastahiqu alhamda biajma'ihi, astahiki himdi zote. Mwenyezi Mungu astahiki himdi zote. Wathanaa almutlaqa, astahiki na sifa za kipekee. Ndipo ikawa Mungu hafanani na yoyote kwa lolote na kwa chochote. Walhamdu, pia wanavyoni wakatuambia na hii hamd, alhamdu huwa a'ammul maarifi, ni katika linalojulikana kwa kuenea, ni jina lililoenea. Wa ausaa alulum, na ni jina ambalo limekundua elimu, ina mambo mengi kabisa. Wewe unapotemka usema alhamdulillah, sio mchezo, kwa sababu pana riwaya inasema ukisema alhamdulillah, yeye Mungu mwenyewe sema amenitukuza mimi mja wangu. Ndipo kuona Suratul Fatiha kubwa sana kwa kiasi ambacho haisihi swala liman la yaqra'u bi ummi alkitab, maana unalotemka Mungu kujibu kwenye swala alhamdulillahi rabbil arrahmanir rahim mpaka mwisho, uline nalo analitemka anakujibu. Wa huwa mutadhamminun li jami'i sifati kamalihi, temko hili limekusanya sifa kamilifu zote zake.
Wa nuuti jalalihi, na sifa za utukufu wake, mustalzimun laha, zilizolazimika kabisa, yani kwa kuwa Mungu alazimika na zote hizo. Kama huwa mutadhamminun lihikmatihi, kama ambavyo imekusanya hekima yake. Na kusema hekima yake ni Mungu kuwa hakimu, na Mungu kuwa hakimu ni ule uhodari na ufundi wa kuweka kila kitu pahala pake. Kila kitu amekiweka pahala pake, ndipo ukakitoa chochote kilipo ukakipeleka utakapo wewe, kwa kuwa eti mfundi nno, huambiwa umeharibu dini. Kwa nini? Kwa kuwa kwenye dini hii kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakiweka pahala pake. Fi jamii af'alihi wa awamirihi fahuwa almahmud, kwenye vitendo vyake vyote na kwenye maamrisho yake yote yeye Mwenyezi Mungu ni mahmud. Kwa maana kwenye matendo yake yote na kwenye amri zake zote ni mahmud, afaa kusifiwa na afaa kuhimidiwa. Ndipo tukitafsiri kwa adabu na taadhima tunasema sifa njema zote, tunasema sifa njema zote kwa sababu zimekusanya jina hili. Haya tumeyapata kwenye juzu ya kwanza safha 138 katika Badai'ul Fawaidi ya Ibnul Qayyim al-Jawziyya. Ndipo kwa haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza katuonyesha haya, katuonyesha kujisifu yeye mwenyewe na ni yeye. Na hapa kuwa makini sana ndugu katika imani, kujisifu yeye na ni yeye, palitoka penyeza au nafasi ya maadui wa kutaka kutatiza, na kuna walotatizika katika Uislamu. Na vipi Muislamu atatizike na kitabu chake si cha matatizo? Ni kwa kuwa Waislamu hawakisomi kitabu chao, ndio mushkili. Sasa wewe usipokisoma kitabu chako ukakielewa kilivyo, Mkristo atakutatiza kwa falsafa tu. Na ni wangapi waliokotwa na Wakristo kwa falsafa tu? Falsafa tu. Mfano, nitawapa mifano hapa. Kwenye haya ndipo Mwenyezi Mungu kwanza akatupa mfumo huu. Sikiliza, hamida nafsahu ala rububiyatihi ashamila, amejihimidi mwenyewe kwa rububia yake. Kusema kwa rububia yake, kwa ubwana wake ulezi. Kwa maana tukisema arrabu tunapata faida ya kwamba kuwa ni mlezi, Mungu ni Mola mlezi. Sasa kajisifu ala rububiyatihi shamila aliposemaje? Alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote ni za Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa walimwengu wote, Mola mlezi wa walimwengu wote. Sasa kidogo tu, sitaki kwenda kwa kina, ni kuwatanabahisha tu. Atasema himdi ni za Allah. Hawa maadui husema Mungu gani wa Waislamu? Kwa sababu hapo ukiangalia ni yeye ansifu Allah kwa kumaanisha kiudhahiri na maneno yasiyokuwa na msingi ya kwamba ni ho Mungu wao, lakini azungumza kama kwamba kuna Mungu mwingine. Kwa hivyo hawana Mungu wa kutegemea. Hizi zinaitwa uslubu ta'dhim, na Mkristo hawezi kusimama kwa kila ujasiri eti akawa ataka kukijadili kitabu cha Mungu. Na wenye kujadiliwa akasema fanye mchezo bwana, Kristo wanakuja kweli kweli, wakija kikwetu sema watakuja watanukatezi. Kunukatezi nkufanyaje? Watakuja nyuma. Si masala ya kwamba watakuja na watatuzidi kwenye kukielewa kitabu cha Mungu. Kwanza wauelewe Ukristo wao na wakielewe kitabu cha Injili sahihi kiko wapi, kisha ndio waweze kunakishi Qur'an. Hizi zinaitwa uslubu ta'dhim, na Mungu hujiadhimisha mwenyewe. Na kwenye Qur'ani hii imesifiwa kuwa ni muhaimin, Ina kontroli vitabu vyote. Ndipo ukaona Mungu huja akatumia uslubi wa kushirikiana, na hakuna aloshirikiana na Mungu. Kwani Mungu hakuweza kusema ana a'taituka al-kauthara? Hakuweza kusema hiyo? Angeweza kumwambia Mtume, mimi nimekupa wewe kheri nyingi, mimi. Na nani aloshirikiana na Mungu katika kumpa Mtume Muhammad kheri nyingi? Nani? Mtu anipe tafsiri yoyote. Ameshindwa Mungu kusema ana anzaltuhu fi lailatil qadr, mimi nimeiteremsha Qur'ani kwenye usiku wenye teo. Hakushindwa. Lakini mbona asema inna? Hizi zinaitwa uslubu ta'dhim, wala adhamata min Allah. Hizi ni uslubu za kujiadhimisha, na hakuna adhimu zaidi kuliko Mungu. Na hapa kwetu sisi atupa sisi funzo la kujiepusha na anania. Anania ni ile ana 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 ana, mie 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 mie, mimi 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 mimi. Sasa ikiwa Mungu awezaye kusema mimi nimefanya, husema sisi tumefanya, na hakuna aloshirikiana na Mungu. Wewe mwanadamu nani ukatujengea msikiti ukawahupicha ukituchomoa roho zetu tu, mimi ndio nilojenga? Sema sisi wafundishwa, kwa sababu ukijiepusha na ana ana utakutenga wewe na kiburi na kujiona. Ukisema sisi ndio tuliojenga madrasa, sisi ndio tuliojenga ule msikiti, hata litafichika hili jina la kuwa ulotoa pesa ni wewe peke yako. Hapa Mungu atufundisha, na ndio mikoba ya Qur'ani mingi ambao Mkristo hawezi kuielewa. Aielewe wapi? Kwani hivi Mkristo akisimama kwenye jukwaa akisema sababu nuzul, sababu nuzul, hakuna kitu katika Kiarabu inaitwa sababu nuzul. Angalia, umerengwa pia hapo. Ati nini taka kuwaonyesha Waislamu kwamba aya hii sababu nuzuli, sababu ya kuteremka kwake. Sasa kaochea mabobish, sababu nuzul, sababu si sababu nuzul. Angalieni hilo hilo la kuimba tu na kupiga zigomba na tarumbeta na kulala chini kwa kucheza, kwa kuiona hiyo ndio pepo basi. Lakini masala ya Qurani haya wahusu. Lakini yote hayo turudi na nyuma, hawa wamewezaje kufika hivyo mpaka wataka kuikosoa Qur'an? Sisi sasa namna tulivyolala na kitabu chetu kweli. Wewe ukimwona Muislamu astadili kwa aya kuvucha litakalo, aya iko mashariki na litakalo liko magharibi. Kwa hivyo turudini kikamilifu kukielewa kitabu chetu, kwa sababu uadui wa kitabu hiki kimefuatwa na wengi sana. Tusonge ndipo kwenye alhamdu, kisha hamida nafsahu ala inzalihi alkitab. Umeona ajiadhimisha na hatuwezi kumwingilia, ajihimidi nafsi yake pia kwa kukiteremsha kitabu kwa kusemaje? Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba, Kahfi aya ya kwanza. Pia akajihimidi, sifa njema zote ni za Allah aliyenteremshia mja wake kitabu. Na ukienda kwa kina kwenye mja, Mungu kutumia abdihi ni kukubalika bila tatizo la ubinadamu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba Muhammad ni nani? Ni mwanadamu. Ile kwa kuwa Mungu kantumilia kilima cha abd, subhanalladhi asra biabdihi, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba. Kajisifu nafsi yake kwa kunteremshia mja wake kitabu. Isitoshi, wahamida nafsahu ala khalqi samawati wal ard, kajihimidi nafsi yake juu ya kuumba mbingu na ardhi. Angalia pia kwenye umbile la mbingu na ardhi, akajihimidi nafsi yake kwa kujiadhimisha. Kasemaje? Alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal ard, sifa njema zote ni za Allah ambaye ameumba mbingu na ardhi. Kajihimidi na kujisifu kwenye umbile la mbingu na ardhi. Wajaala dhulumati wan nura, akaumba na giza na nuru. Hii ni aya ya kwanza katika suratu Al-An'am. Hata isitoshe hapo, Waislamu watukufu, wahamida nafsahu ala kamali mulkihi, Akajihimidi nafsi yake juu ya ukamilifu wa ufalme wake, pia ukamilifu wa ufalme wake kajisifu mwenyewe. Kasemaje? Kasema alhamdulillahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu ambaye ni milki yake yeye vyote vilivyomo mbinguni na vyote vilivyomo ardhini. Sikiliza, walahul hamdu fil akhirah, na himdi ni zake akhira. Wa huwa alhakimu alkhabir, na yeye Mwenyezi Mungu ni hakim wa kuweka kila kitu pahali pake, alkhabir, mwenye habari ya yote tunayoyatenda. Suratu Saba aya ya kwanza. Isiishie hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kajitakasa mwenyewe. Sasa waambieni kila mwenye tatizo ya kwamba huyo anayejitakasa na kusema yote hayo ni yeye mwenyewe, huku nkujiadhimisha, ili sisi Waislamu tufahamu adhamata rabbina, ukubwa wa Mola wetu mlezi. Asemaje? Subhanallahi hina fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Angalia hata wanatuzuoni wa tafsiri kwenye kulitukuza hili, kwanza wakasema fasubhanallahi, wakasema basi subhanallahi, basi subhanallah, kisha wakaregesha mtakaseni Allah jioni na asubuhi. Kwa maana masaa yote unafaa wewe umtakase nani? Allah tabaraka wa taala. Fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun, kisha walahul hamdu fi samawati wal ard, himdi ni zake katika mbingu na katika ardhi. Wa ashiyan wa hina tudhhirun, na alasiri na usubuhi, na alasiri na adhuhuri. Himdi zote ni za nani? Ni zake yeye. Ni aya 17 mpaka aya 18 katika Suratul Rum. Sasa hapa wenye kutufafanulia wafanya ufafanuzi huu, wa kaifa la yuhmadu ala khalqihi kullihi, vipi asihimidiwe, vipi asisifiwe juu ya umbile lake lote, vipi asisifiwe? Kwa nini? Saba Suratu Sijda, alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu, ambaye ametengeneza kwa uzuri kila kitu umbile lake. Wabadaa khalqal insani min tin, akaanza umbile la mwanadamu kutokamana na udongo. Wa ala sun'ihi, na kwenye ufundi wake. Wa ala sun'ihi, na kwenye ufundi wake Mungu. Waqad atqanahu, na hakika amelihusunisha na kulifanya zuri umbile la mwanadamu, licha kufanya zuri umbile la mbingu na ardhi. Sikiliza Mwenyezi Mungu aliposema kwenye 88 Suratun Namli, sun'a Allahi alladhi atqana kulla shay innahu khabirun bima taf'alun. Aliposema hivi, ukitaka utamu wake kwanza hii aya irudie mwanzo. Mwenyezi Mungu alipochambia wataral jibala tahsabuha jamida, utaiona milima uidhanie imetulia. Wataral jibala, utaiona milima, tahsabuha jamida, udhanie imetulia, lakini imetulia kweli? La. Wahiya tamurru marra sahab, nayo inakwenda mwendo wa mawingu. Nayo milima inakwenda mwendo wa mawingu. Kisha ndipo hapa kaeleza ufundi wake, sun'a Allahi alladhi atqana kulla shay, huo ndio ufundi wa Allah aliyetengeneza kila kitu kwa uzuri. Hebu niambie, nani isipokuwa mwenye imani aambiwe na Qurani yetu hii, milima ukiitazama utadhania imetulia, Lakini inaenda mbio mbio za mawingu. Mawingu yatazameni tena, hususa kwenye kusinkali huu aliokabili. Yaangalieni mawingu namna anavyopeperuka na anavyoenda mbio. Mungu ndiye anatuambia, wewe ukiona milima utaidhania imetulia, lakini inakwenda mbio ya mawingu. Kwa nini? Huo ni ufundi wa Allah aliyetengeneza kila kitu kwa uzuri. Imani ikiwa haikukita wewe, utasema kwamba kwa milima inaenda kama mfano wa mawingu? Hapana, kitabu chenu kinawakataza. Lakini sisi tunasema amanna bihi, tumemwamini yeye na tunasadiki kila analotwambia yeye, na lile unaloliona ni mustahili ni muono wako tu ambao huo ni mbali wewe. Lakini sisi tunaloelezwa na Qur'ani twaliamini moja kwa moja, moja kwa moja twaliamini. Ni kweli tukiitazama milima tunaiona imetulia, lakini maadamu Mungu atuambia lakini yaenda mwendo wa mawingu, twatangaza kila pahali, kifua mbele, milima inatembea kwa kasi, mwendo wa mawingu. Kwa nini? Kwa sababu alituambia ni yule aliyojisifu mwenyewe kwa kitabu chake kwa kusema waman asdaqu minallahi haditha waman asdaqu minallahi qila. Sasa ukisema bado imekita, itakuwa ni wewe sasa na ukaidi wako na kumpinga Mungu wako. Lakini sisi kama wenye imani tunasema alivyosema Mungu na kuamini alilotwambia. Yote yametokamana na ufundi wa Allah tabaraka wa taala. Ndipo wenye kutufafanulia wakatuambia haya, wa ala amrihi wa kullihi hikmatun wa rahmatun wa adlun wa maslaha, na juu ya amri yake Allah yote ni hekima na ni rehema na ni uadilifu na maslahi. Kwa hivyo Mungu hakuamrishi lisilokuwa na hekima, uijue hikma ama usijue. Wakati mwingine kwa imani zetu, na tunazo imani kivyovyote itakavyokuwa, kwa kima anachokijua Mungu, tunaamini kwa lolote analolisema Mungu, na kwamba akituamrisha lililoamrishwa liwe na hekima, wala halikosi hekima, sisi tuijue ama tusijue. Lakini penye amri tunasimama kwenye amri, sawa tujue hekima yake ama tusijue hekima yake. Wa kulli ma naha anhu sharrun wa fasadun, kila alilolikataza Allah pana shari na pana ufisadi. Kila alilolikataza Allah pana shari na pana ufisadi. Wa ala thawabihi wa kullihi rahmatun wa ihsan, na kwenye thawabu zake na yote kwenye thawabu zake pana rehema na ihsani. Ni kweli penye kukulipa Mungu pana rehema zake, amekuhurumia, au sivyo? Pana na nini? Pana na ihsani amekufanyia. Kwa hivyo akikupa thawabu mpaka kukuingiza peponi, wallahi kwa ihsani yake na ni kwa rehema zake. Angalia hapa, nitakupa faida moja kwenye vitabu vya tafsiri. Wanavyoni wa tafsiri wanatuambia, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema hivi, wa rahmati wasi'at kulla shay, wa rahmati wasi'at kulla shay, rehema zangu zimekunduka kuliko chochote. Kwa maana rehema zangu ni pana, rehema za Mungu. Si aya kisha inasema fasaaktubuha lilladhina yattaquna, nitawaandikia wale wacha Mungu na wale wanaotoa zaka na wale ambao aya zetu wanaziamini. Mafhumu ya ikhwatal iman? Aliposema hivi Mungu, Ibn Jariri Tabari katika kitabu chake tegemewa duniani cha tafsiri asemaje? Asema Ibilisi, Mungu aliposema wa rahmati wasi'at kulla shay, Ibilisi akasema wa ana minashay, mimi ni katika hiyo shay. Mumenielewa jamani? Rehema zangu zimekunduka kwa kila kitu. Ibilisi akasema basi hapa na mimi pia sitazikosa rehema zake, kwa sababu mimi pia ni Mungu kanjibu kwa kuifunga aya ili rehema zikinkundukia yoyote ila Ibilisi ziwe hazikunkundukia, na yeye ameuliza kwamba kuwa ana mina shay. Mungu akasema fasaaktubuha lilladhina yattaqun, nitaziandika rehema hizo kwa wacha Mungu. Na Ibilisi si mcha Mungu, akapigwa knockout. Mayahudi wakasimama baada ya Ibilisi. Sikiliza vitabu vya tafsiri nasema, wakasema hii aya ukienda fasaaktubuha lilladhina yattaqun, ina kwa maana na wale wanaotoa zaka na wale ambao aya zetu wanaziamini. Sasa Mayahudi nao wakashika kifungu kumwambia Mungu, basi sisi tumeamini na sisi tunatoa zaka na tunaogopa. Mwenyezi Mungu akawatoa pia, akamwambia alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahu fi at-taurat. Inayotakiwa ili muingie hapo ni yule ambaye amemwamini mtume nabii ummi ambaye wanampata ameandikwa kwenye vitabu vyao, lakini juu ya kuwa mtume kaandikwa kwenye vitabu vyao, wao hawakuamini Mtume Muhammad. Ndipo venye kusema usema, ikiwa sisi Waislamu, ikiwa Mayahudi Waislamu ilikuwa ni mwisho kufunga faili, ikiwa Mayahudi wataingia peponi, basi sisi pia tutaingia peponi, kwa sababu sisi tulimwamini Musa. Na ikiwa Wanaswara wa Kristo wataingia peponi, sisi Waislamu tutaingia peponi pia, kwa sababu tumemwamini Isa. Lakini kisha akafunga, ikiwa wataingia, hawatoingia mwanzo peponi Mayahudi na Manasara, kwa sababu hawakumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Afham? Tayib. Tusonge mbele sasa. Sasa akawakatalia Mungu, akawatoa pia Mayahudi. Ibilisi kampiga knockout kwa fasaaktubuha lilladhina yattaqun. Kwa hivyo hata ukisema ana mina shay, hukushamili, haikushamili hii aya, wewe pia upate rehma zangu. Mayahudi waliposema tumeamini twakuogopa na tunatoa zaka, wakasema twantaka yule ambaye alimwamini mtume nabii ummi ambaye wanampata ameandikwa kwenye vitabu vyao, lakini hamkumwamini, wakapigwa knockout. Lakini Allah tabaraka wa taala akaziandika rehma zake kwa ummata Muhammad. Ummata Muhammad pekee wakaandikiwa hizi rehma. Kwa hivyo hii ni neema kubwa sana. Wa rahmati wasi'at kulla shay fasaaktubuha lilladhina yattaqun. Ndipo tukasema ya kwamba thawabu zake zote ni rehema na ihsani. Wa ala iqabihi, na kwenye mateso yake yote, adlun wa haqqun. Na jana niliwaozeshea mashairi ya Ibnul Qayyim al-Jawziyya kwenye nuniyatihi, tukayaunganisha na aloamua kutubu kwa Mola wake kwa kufanya kuteswa ni uadilifu na kuhurumiwa ni ihsani. Maana ukihurumiwa kupewa pepo ni ihsani ya Mungu, kwa sababu hukuweza kuikomboa pepo na huwezi na hatoweza yoyote. Kila atakayeingia peponi inshallah ataingia kwa rehma za Mungu kubwa kukuhurumia wewe, si kwa sababu ya amali yako yoyote, si kwa sababu ya amali yako yoyote. Tumefahamiana? Huna amali yako yoyote ambayo itakuwa ni kombozi ya kuikomboa nini? Ya kuikomboa pepo. Maswahaba mpaka akamwambia hata wewe ya Rasulullah? Akaambia hata mimi, illa an yataghammadani Allahu bifadlihi wa rahmatihi, mpaka Mungu anifinike kwa fadhila zake na rehema zake. Pepo ni thamani jamani. Nyumba yako tu huijenga kwa thamani na bei zake zikawa za thamani, wengine wakawa hawawezi. Itakuwa nuzulan min ghafurir rahim, nuzulan min ghafurir rahim. Hakuna injinia yoyote wa kimataifa alotukua contract kwa Mungu kuijenga pepo, yeye mwenyewe. Baada yeye mwenyewe kuijenga pepo, akaipamba, Hakutoa malaika wala wengine wote, kaipamba pepo kwa kuweka maua, kwa kuweka miti, kwa kupasua mito, mpaka mwenyewe ashakubali kwamba imefanyika. Akaiambia pepo, haya takallami biidhni, kama anavyosema Qurtubi katika tafsiri yake. Haya pepo, ushapambika, zungumza kwa idhini yangu. Faqalat aljannatu qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un. Tayib, haya tumeyapata katika Shafaul Alili juzu ya pili safha 212 mpaka safha 213. Wallahu subhanahu, kisha Allah aliyetukuka, iftataha alkhalqa bilhamdi, kafungua hili la umbile kwa himdi. Umbile pia kalifungua kwa kujihimidi. Allahu akbar. Wa khatama amra hadha alalami bilhamdi, akahitimisha jambo la ulimwengu huu kwa himdi pia. Umbile lake kalianzisha kwa himdi na kuhitimisha kuisha kwa dunia hii na kwa ulimwengu huu pia akahitimisha kwa himdi. Kwenye uthibitisho gani? Aya ya kwanza Suratu Al-An'am, kwenye kuyathibitisha hayo Allah tabaraka wa taala asema alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda. Angalia, kajihimidi kwa kuanzisha umbile. Himdi zote, sifa njema zote ni za Allah ambaye ameumba mbingu na ardhi. Kwenye umbile kaanza kwa kujihimidi. Kisha akahitimisha jambo la dunia hii pia kwa kujihimidi mwenyewe. Kwenye 75 Suratu Zumar, fi qauli llahi tabaraka wa taala wa qudhiya bainahum bilhaqqi wa qila hamdulillahi rabbil alamin. Akamaliza baina yake, kakidhi, kahukumu, kapitisha baina yao kwa haki na uadilifu, na kukasemwa alhamdulillahi rabbil alamin. Kalihitimisha hili. Waislamu watukufu, Mungu itakuwa kwenye hii aya ambayo ni ya kwanza, alhamdulillah, falahul hamdu kama naqul, hata katika dua himdi zake kama tunavyosema, au sivyo jambo? Kama tunavyosema sisi wasemi wa hayo, na lazima tuseme hivyo. Sasa alhamdulillah ala kulli hal. Ukipambazukiwa huna kitu chochote. Suratul Fatiha shekhe ni sura moja kubwa sana. Ukipambazukiwa huna chochote, alhamdulillah. Ukishiba, alhamdulillah. Ukipatikana na msiba, alhamdulillah. Hata kama kuna dua khasi ya msiba, tumesema ya kwamba alhamdu katika walivyoitofautisha, katika wanavyoni walivyosema ina tofauti, sio neno la Tabari kusema halina tofauti. Waliotofautisha walisema hii alhamdu imeenea zaidi kwenye kheri na kwenye shari, unaweza kusema alhamdulillah, lakini kusema ashkurullah, hii ni kuikabili neema tu, unasema nashkurullah. Mafuhumu ya ikhwata iman? Kwa hivyo himdi ni zake kama tunavyosema. Ukijiona una afya unasema alhamdulillah ala alafia. Ukimwona mtu kiwete, kipofu, mkono hivi, maskini ya Mungu, katika kutufundisha Mtume asema alhamdulillah ala kulli hal. Neema umezipata sasa, sema alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Umemuona mwenzako jana alikuwa maisha yake mazuri, mara leo anakuwa huenda mbio hivyo hivyo kugonga gonga, unasema alhamdulillah alladhi yuqallibu dunya ala ahliha. Namshukuru Mungu, sifa njema zote ni za Mungu anayegeuza dunia kwa watu wake. Leo mtu uko hivi, mara kesho uko hivi. Ndivyo hali ilivyo. Ni mafunzo gani tamu ya raha yasiyokuwa ya Uislamu na yasiyokuwa ya kitabu, na ni maneno gani ya kuliwaza na kupumbaza na kuonyesha raha kama maneno ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ndipo tukasema falahul hamdu kama yaqul, himdi ni zake kama tunavyosema, wa khairan mimma naqul, na ni kheri katika hayo tunayoyasema. La nuhsi thanaan alayhi, hatuwezi kudhabiti sifa za kumsifu yeye. Huwa kama athna ala nafsi, yeye kama alivyojisifu mwenyewe. Wa kaifa yuhsi alabdu dhaifu thanaan ala alaliyi alkabir, huu ni mwenye kufafanua vipi adhabiti mja dhaifu sifa za ambaye asifika kwa alaliyi alkabir.
ambaye ni Allah tabaraka wa taala, alladhi ahsa kulla shay'in adada, ambaye amedhabiti kila kitu kwa idadi, kila kitu amedhabiti kwa hesabu yake. Vipi mja aweze kudhabiti hivi? Haya Waislamu watukufu, nimeyapata kwenye juzu ya kwanza safa 52 kwenye Maarijul Qubuli fi Sharhi Sulami al-Usul li Sheikh Hafidh bin Hamad bin Ahmad al-Hakami. Ameeleza haya kwa ufafanuzi sana. Ndipo mwanachuoni wetu mkubwa, Mungu amrehemu, Al-Allama Ibn Uthaymin rahmatullahi alayhi asema alhamdulillahi rabbil alamin. Kamaliza kwenye rabbil alamin, na rabbil alamin hii ni aya tutakaoifafanua kesho, lakini hapa huyu katanganya alhamdulillahi rabbil alamin. Ibn Uthaymin akasema wa fil itiyani billami, na katika kuleta lamu hii al alif wal lam, alhamdu dalilun ala istihqaqi hadha alhamd, ni dalili ya kustahiki himdi hizi lillahi, kustahiki yeye Allah peke yake. Kwa hivyo wa hamduhu, himdi zake Mungu, la yusharikuhu fihi ahadun, hashirikiani kwa hizo himdi yoyote, au sivyo? Angalia Waislamu, mtu akikufadhili unaweza kumwambia asante sana ahmaduka, unamwambia ashkuruka, lakini umwambia ahmaduka. Mtu hivi sasa ukitoka akakupa bahasha Ramadhani pili, mwasemaje hapo? Utamwambia asante sana ashkuruka, utamwambia nakushukuru, utamwambia nakuhimidi. Angalia hata wewe katika kulitema huwezi kumwambia mwanadamu na kuhimidi kwa hisani yako. Waliona kwamba hili halistahiki kwa mwanadamu, lakini angalia na kushukuru ni masala ambayo kidogo yanao utofauti. Kwa hivyo hapa hakusema katika Suratul Fatiha ashukuru lillahi rabbil alamin, hakusema hivyo. Kasemaje? Alhamdulillahi rabbil alamin. Waislamu watukufu, himdi hashirikiani naye yoyote. Falhamdul mutlaq, himdi za kipekee, alkamilu, zilizokamili, la yakunu illa lillahi azza wa jalla, haziwi isipokuwa kwa Allah aliyetukuka. Lianna kulla ma siwahu, kwa sababu kila asiyekuwa yeye, innama yuhmadu, hushukuriwa, ala shay'in muayyanin, kwa kitu fulani kilichoayiniwa. Hamdan, kushukuriwa, yaliku bihadha shay'il muayyan, kinachoambatana na hichi kitu kilichobainishwa. Umenipa pesa na kushukuru, kwa hivyo nakushukuru kwa hizi pesa. Lakini ukimshukuru Mungu, humshukuru kwa hilo pekee ulilonalo ulilolipata. Leo mmepata 2000 kwa siku, sema nashukuru kwa hili tu. Hapana, ukisema alhamdulillah kwa 2000 ulizozitia mpaka kwa miguu yako kutoka alfajiri kwenda kutumwa, kutumika, kufanya, kurudi, mpaka kuwaza shamil, ndipo ikawa alhamdulillah ni kubwa kuliko hata ashukuru lillahi. Waislamu watukufu, wayukafiu hadha shay almuayyan, kisha akakilipia kitu hiki ambacho kimeainishwa. Haya yako katika Ahkamul Quran juzu ya kwanza safha 12 lilallama aljassas. Jassas mafhum, ameyafafanua haya. Je, hebu tutoke kwenye ukanda mwingine kidogo kwenye kufaidika na alhamdulillah, ni kuitazama fadhailul hamdi. Wa fadhailul hamdi kathiratun fi sunna. Hapa tumepata tu ayat min alqurani alkarim, lakini himdi ni nyingi sana katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa pulika vizuri sana, kuna hadithi ya Aswad ibn Sari' radhiyallahu anhu asema, na huyo alikuwa ni mshairi. Sikiliza sana hivi vifungu. Huyo alikuwa mshairi, asema kuntu shaira, mwenyewe ajieleza, mimi nilikuwa ni mshairi, au sivyo? Unaweza kusema kisasa mimi nilikuwa mwimbaji. Mimi nilikuwa mwimbaji, lakini tutasema kwamba kuwa mshairi na washairi kwa ufafanuzi wa Qur'ani wako wanaokubalika na wako wasiokubalika. Hatuko kwenye ukanda huo.
Idha aradta dhalika fadhhab ila akhiri surati ash-shu'ara fi qawli llahi tabaraka wa ta'ala wash-shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun illa alladhina amanu. Hadha istithnaun, maadamu Mungu kawavua wako washairi kubalika kwa Rasulul Mustafa salawatu rabbi wasalamu alayhi, alikuwa na washairi wake khas, na hao washairi wakichangia hata katika aljihadu fi sabilillah kwa kiasi ambacho Mtume ausifu ulimi kusema ulimi wako kwa makafiri ni mkali kwao kuliko kupigwa upanga. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo zilikuwa zikitumika mbinu za kuangamiza makafiri kwa kila namna. Sasa huko sipo, lakini shika washairi wako wazuri wenye kusema maneno mazuri. Lakini mshairi nampenda, unsifu mpaka umpeleke mbingu ya saba, kesho nantukia nampenda mwingine, unchukane mpaka umpeleke ardhi ya saba. Sivyo walivyotakiwa, kwa sababu Mungu asema alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, bimaana fi kulli tariqin yaslukun. Ayu tariq? Tariqul madhi wal haja, njia ya kusifu na kushambua. Na ndio desturi ya waimbaji wetu. Mwasemaje hapo? Hasifu mpendapo, mchukane mtukiapo. Sasa hapa huwasema kuntu shaira, mimi nilikuwa mshairi. Nilipokuwa mshairi, fa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, nikamjilia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza sana kifungu. Nilipomjilia Mtume, faqultu, nikasema ya Rasulallahi, ewe rasuli wa Allah, ewe mjumbe wa Allah, inni madahtu rabbi bimahamida, mimi nimemsifu Mola wangu mlezi kwa sifa hizo him. Inni madahtu rabbi bimahamida, mimi nimemsifu Mola wangu mlezi kwa himdi nyingi. Huyu bwana mshairi amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza maneno. Qala, akasema Mtume, amma inna rabbaka yuhibbul hamda, ama hakika Mola wako mlezi apenda himdi, kwa maana apenda kuhimidiwa. Waislamu watukufu, haya yako kwenye hadithi namba 859 aliyoipokea Imamu Bukhari katika Al-Adabul Mufrad wa hasanahu Al-Albani rahmatullahi alayhi, kaifanya hadithun hasan kwenye hadithi namba 660 katika Al-Adab, katika Sahihul Adab al-Mufrad Al-Albani rahmatullahi alayhi. Kwa hivyo tumepata humshairi alikwenda kumwambia Mtume, mimi nimemsifu Mola wangu mlezi kwa himdi. Mtume kamwambia amma inna rabbaka yuhibbul hamda. Tumeiona haina wasiwasi hadithi. Hebu twende. Ehe, himdi zilikuwa za kinamna gani? Wakutupatia silsila hapa mfano, wadhalika mithla qawlihi majjadullaha fahuwa lilmajdi ahlun rabbana fi samai amsa kabira bilbinai al-a'la alladhi sabaqa an-nas wa sawwa fawqa as-samai sarira sharja'an ma yanaluhu basaru al-aini tara dunahu al-malaika sura. Hapa kwa maana majjadullaha, walimtukuza na kumsifu na kumuhimidi Allah. Fahuwa lilmajdi ahlun, yeye Allah kwa kutukuzwa kwa hindi mwenyewe, yeye mwenyewe wa kutukuzwa. Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, fi samai amsa kabira, katika mbingu amekuwa ni mkubwa, na Mungu ni mkubwa kote popote. Bilbinai al-a'la alladhi sabaqa an-nasa, kwa ujenzi wa juu sana sana ambao umetangulia watu, ujenzi uliowatangulia watu. Mbingu na ardhi iliwatangulia watu, ni ujenzi mkubwa aloyumba bila amadin tarawunaha. Wasawa fawqa samai sarira, na kasawazisha kaweka sawa juu ya mbingu kitanda, hapa ikikusudiwa kiti, kile kiti chake cha enzi. Sharjaan ma yanaluhu basarul ain, ni urefu ambao hauwezi kupatikana na upeo wa jito, namna jito taka, na kuna watu wana mato makali ya kuona mbali, lakini Hata sikupeleki mbinguni, hapa hapa ardhini. Piga jito lako kwenye jangwa, kisha utupe ripoti ya kikomo kilichofika. Umelimaliza jangwa ama pale ndipo kikomo cha jito lako? Na hata mbingu, si tusema mbingu ni yale mawingu unayoyaona, lakini mbingu ni upeo wa jito la mwanadamu. Tara, kisha akasema sharjaan ma yanaluhu basarul aini tara dunahu lmalaika sura, utawaona chini yake malaika wamepindua shingo zao kwa unyenyekevu. Hizi ni sifa ambazo zatokewa ushuhuda ya huyu mshairi aliyokwenda kumwambia Mtume, na msifu Mola wangu mlezi, na Mtume akamwambia Mola wako mlezi apenda himdi. Hili ni kama neno lake hapa ni Abdullah ibn Rawah. Sikiliza, Abdullah ibn Rawah, wanavyoni wengi katika wafasiri wamenasa kisa chake kwa kuyasema haya, na ilikuwa ni kidogo kuntoa mkewe katika laini, kwa sababu kulitokea tatizo kidogo juu ya kuwa pana nakala na makala ya wanavyoni ambao hawakuiunga hii hadithi, wakasema ni dhaif. Miongoni mwake ni Ibnu Hajar al-Asqalani, lakini wako wasema tumeinukuu kwa barabara zilizo sahihi, lakini wako wengi pia walioiponda. Lakini wajibu wangu nkuwahadithia kulikuwaje huko mgongano wa wanavyoni. Hebu kwanza tuuache, kwa sababu nishawapa uhakika kina Ibnu Hajar al-Asqalani wote wakapinga tokeo kama hili. Mtokeo gani? Tokeo hapa twataka Mola wako mlezi apenda himdi, na tumetaja ya kwanza kulingamana na huyu mshairi. Sasa huyu Abdullah bin Rawaha ni kwenye hama shairi ambayo nitawasomea, lakini kisa chenyewe kitasema hivi. Kulitokea tatizo siku moja, yeye alikuwa na mke wake, kisha alikuwa na kijakazi chake. Sasa siku moja by accident akangia faragha na kijakazi chake, na bila shaka hapa tunaweza kusema huyu ni yule aliontia katika miliki yake, sikuntia faragha kibarnamiji. Mjue Abdullah bin Rawaha ni mtu gani eh? Bila shaka ni katika wale ambao malakat aimanu, tutampa hapo. Sasa alipontia faragha, hiki kisa kinachohadithia, alimaliza mambo kwenye ile faragha, lakini mke wake akaenda akapambana naye na hayo. Alipopambana naye na hayo, akamwambia, wewe wamwacha mke wako muungwana, wenda faragha na kijakazi? Akamwambia, sikufanya lolote mimi, sikufanya lolote. Akamwambia, umefanya? Sikufanya lolote. Umefanya. Ikawa ni udhia jamani, udhia watoka mbali. Umefanya. Sikiza huyu mwanamke namna alivyomchegesha huyu mzee kiuchali. Umefanya? Sikufanya bwana. Akamwambia, kama hukufanya, soma Qur'ani mbele yangu. Kwa nini umeniambia nisome Qur'ani mbele yako? Kwa sababu Mtume Muhammad ndiye aliyotuambia mwenye janaba hasomi Qur'ani. Haisome Qur'ani. Ukisoma tajua ya kwamba kwa hukufanya. Ehe. Mchegoni jambo. Sasa mfanyee, na ni mwanamke harara. Basi Abdullah bin Rawaha akamwambia, hamna shida, nitakusomea Qur'an. Soma, nipa aya kwanza. Akaambia, shahidtu bi anna wa'da Allahi haqqun wa anna an-nara mathwa al-kafirina. Lete tena nyingine, wa anna al-arsha fawqa al-ma'i tafan wa fawqa al-arshi rabbul alamin. Endelea, watahmiluhu malaikatun shidadun malaikatul ilahi musawimin. Basi kama hukunisomea Qur'ani ingekuwa umefanya kitu, na mmesomea mashairi. Umefahamiana? Kana mwanamke maskini sahari sasa hasikizi la adhana, basi utukue mbinu za kuntoa hapa kunsawazisha tasawazisha, ndio wanawake wafanya. Hutusikia sio kwa balaa. Lakini shauri yao si. Sasa angali hii Iko hatari pia kwa wale walokichukua kitabu cha Mungu kuva nkapu wa biashara na maisha yao na hawaijui Qur'ani. Waweza wakakujelea kwamba nimekuita ndugu yangu, nina dhiki hapa za nyumba, basi taka unipigie bomu moja hapa ya zunguo la kisawasawa, basi na mimi pia nitangia kati. Ambao wako watu wa zunguo sawasawa na zunguo liko, lakini huu ni biashara ya kikapu. Akaenda weza kumpigia tu, kaeni hapa, tawadha katawadhi mtu akani. Nasema udanganyifu la huyu simfanyi ni mdanganyifu, huyu alitumia siasa, au sio? Kwa sababu hali imekuwa siasa. Mdanganyifu wetu waweza kukupigia tu sasa, alif hal b tahti wahid nukta, t ithnatain fawqa nukta, jim tahti wahid nukta, he khal. Ukitoka seme do, huyu ndiye mtu wa zunguo, na hakukwambia lolote. Hiyo ni alif b t th jim he he. Amekupigia Kiarabu tu alif khal, manake alifu khal haina kitu. B tahti wahid nukta, b ina kitone kimoja chini. T thnatain fawqa nukta, t ina vitone viwili chini. Pengine wewe katika kupata zunguo la alifu na ukalia kwa shaki kama ambao maiti ya mamako kutoka sasa, na ule akawahukuteka akasema leo zimeingia, leo zimeingia. Na akimaliza kukusomea alifu wassalam akakwambia nipe 5,000, ukampa 5,000 na mambo yako yakawa mazuri na umepigwa bonge la alifu be. Tumeelewana jamani? Wadanganyifu hao wako. Lakini huyu hasha wakalla, hatusemi ni mdanganyifu, tunasema uchali kautumia kwa sababu wanawake wana vituko. Nipe Qur'ani ndio nitajua kwamba kuwa huna janaba, kwa sababu kama una janaba huwezi kuisoma nini Qur'ani. Sasa huyo akisema nikipiga Qur'ani na hali nilivyo, hapana, wacha nintoe nimpoteze maboya. Akamwambia sikiza Qur'ani, shahidtu bi anna wa'da Allahi haqqun. Na wewe ikiwa sasa unataka kutoka kwenye michego lazima ufanye na ufasaha, mwanamke aweza kukupiga sufuria alama ya moto, au sio? Shahidtu bi anna wa'da Allahi haqqun, akahuipiga tajwidi kikweli kweli hapo Nashuhudia kwamba ahadi ya Mungu ni haki. Hasa ni nyinyi wenyewe Qur'ani hiyo jamani. Wa anna an-nara mathwa al-kafirina, na kwamba moto ndio mashukio ya makafiri. Wa anna al-arsha fawqa al-ma'i tafa, na kwamba arshi kiti cha ezi kiko juu ya maji kinaogelea. Wa fawqa al-arshi rabbul alamina, na juu ya arshi kiti cha ezi pana Mola wa walimwengu. Watahmiluhu malaikatun shidadun, na hiyo arshi imemebebwa na malaika ambao wana nguvu. Malaikatul ilahi musawimina, malaika wa ilahi Mungu ambao wamepewa ujuzi. Bahati yako, nini bahati yako, kwisha. Kesi imekwisha kwa kuwa amesomewa Qur'an. Lakini wako waloponda hiki kisa wakasema munkarun, kwa sababu pana masail yanaofungamana na mwenye janaba na kusoma Qur'ani. Ni ukanda huo huko, lakini hatuko hapo. Lakini tukirudi kwenye silsila ya alhamdu, hapo tayari Mungu kahimidiwa. Shahidtu bi anna wa'da Allahi haqqun wa anna an-nara mathwa al-kafirina wa anna al-arsha fawqa al-ma'i tafa wa fawqa al-arshi rabbul alamina wa tahmiluhu malaikatun shidadun malaikatul ilahi musawwimin. Kisha akasema tena, wa fina rasulullahi yatlu kitabahu idha inshaqqa ma'rufun min alfajri sati'un yabitu yujafi fi jabinihi an firashihi idha istathqalat bilkafirina almadaji'u arana alhuda ba'da al'ama faqulubuna bihi muqinatun anna ma qalahu waqi'un. Asemaje? Na kwetu sisi yuko rasuli wa Allah anayekisoma kitabu chake. Hapa nsifu Allah. Idha nshaqa ma'rufun, wema upasukapo, min alfajri sati'un, kwa alfajiri kung'ara, yabitu analala, yujafi jabinahu an fi, ameuepusha ubavu wake na kitanda chake. Idha stathqalat bilkafirina almadaji'u, linapokuwa zito kwa makafiri malazi. Wakati mwingine makafiri hupata uzito na usingizi wasiupate. Arana alhuda ba'da al'ama faqulubuna, Ametuonyesha sisi uongofu baada ya upofu. Nyoyo zetu bihi, kwa mtume, muqinatun, zina yaqini, annama qalahu waqi'un, kwamba analolisema ni lenye kutokea. Haya ni maneno, ni sifa, kwa kuwa Mungu apenda himdi na apenda kumajidiwa na kusifiwa. Na katika shairi zake kwenye daliyatihi, daliyatihi ni yale mashairi ambaye agonga gonga kwa dali mwisho kwenye safha 311 almashhura aliyoyataja Abdul Barri wa ghairuhu min shi'rihi. Kamwambia Mungu, Waislamu watukufu, tuko pamoja, ya kuwa hapa twamnasa ule aloenda kwa mtume kumwambia ni mshairi, na mimi namsifu Mola wangu mlezi kwa himdi, na mtume kamwambia Mola wako mlezi apenda kuhimidiwa. Sasa ndio hapa naonyesha nudhumu zilizosimama kwenye mkabala huo. Hapa kasema hivi: lakal hamdu wan na'mau wal mulku rabbana fala shay'a a'la minka jadda wa umajidu malikun ala arshi samai muhaiminun li'izzatihi ta'nu alwujuhu wa tasjudu alayhi hijabu an-nuri wan-nuru hawlahu wa anharu nurin hawlahu tatawaqadu fala basharun yasmu ilayhi bitarfihi wa duna hijabi nuri khalqun muayyidu. Kasema lakal hamdu, himdi ni zako, kwa maana sifa njema zote ni zako, wanamau, na neema ni zako, walmulku rabbana, na ufalme ni wako ewe Mola wetu mlezi. Kwa sababu Mungu apenda kuhimidiwa. Fala shay'a a'la minka jaddan wa umajidu, hapana kitu ambacho kiko juu yako zaidi tena kwa kuenea, na mimi na kumajidi, kwa maana mimi na kutukuza. Malikun ni mfalme, ala arshi samai muhaiminun, juu ya arshi ya mbingu ni mwenye kupeleka mambo na mwenye kukontroli mambo. Liizzatihi, kwa izi yake na nguvu zake. Ta'nul ujuhu wa tasjudu, nyuso zina khushu'i na zinapiga sijda. Alayhi hijabu nuri wan nuru haulahu, ana pazia ya nuru na nuru imenzunguka yeye. Wa anharu nurin haulahu tatawaqadu, na mito ya nuru pambizoni mwake. Tatawaqadu, inang'ara. Fala basharun yasmu ilayhi bitarfihi, hapana kiumbe ambaye ataweza kuinuka kwa upeo wake wa jito. Waduna hijabi nuri khalqun muayidu, na chini ya ile pazia ya nuru pana viumbe wanaoaidi, wanaotia nguvu. Alienda mpaka kasifu malaika kwa kusema wafiha wasfun fil malaika fi qawlihim wasajiduhum la yarfa'u dahra, na wanaomsujudia yeye, katika wale wanaomsujudia yeye hakuna anayeinua kichwa kwa miaka yote, kwa zama zote. Rasahu, kuinua kichwa chake. Kwa nini? Yuadhimu rabban fawqahu wa yumajidu, anamuadhimisha Rabbi ambaye ni Mola mlezi aliyoko juu yake na anamtukuza yeye. Ndipo kwa haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaanza kwenye Suratul Fatiha kwa alhamdulillah, akipenda Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kesho tutalishika neno Rabbil Alamin kwenye kuikamilisha aya, tuiangalie na Rabbil Alamin inatupa mafunzo gani mpaka hii Suratul Fatiha hakikatan ikawa ni sura nzito tena sura kubwa sana. Ja'alana Allahu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kwa haya niliyozungumza, ikiwa una swala unaweza kuuliza, na ningeomba tuwe watulivu kana desturi yetu wa miaka yote kwenye kuulizana maswala mpaka tuhitimishe kwa dua tutoke vizuri. Nani una swala kwa haya tuliyozungumza leo kwenye alhamdulillah kwenye Suratul Fatiha? Barakallahu fikum. Naam. Alaykum assalam. Kuhusu waimbaji majabali. Naam. Basi hivyo tu, si ndio? Ni sawa mzee wangu asema Majabali huenda na hatuyaoni kwamba yenda, lakini hata kama hatuyaoni endavo, itoshe kuamini kwetu mwendo wake tuloambiwa na Mola wetu. Kwa hivyo tuamini yenda hata kama hatuyaoni kuwa yaenda, na ni desturi yangu mimi na wewe na Waislamu kwa jumla kuamini siri tusizoziona. Ndipo tukapata wasfu Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Man humul muttaqun? Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ndipo hata tukamwamini Mungu na hatumuoni, lakini twajua yuko, tusingemuona hata kama hatumuoni, lakini yuko na tuamini hivyo. Na hata kama hatuwaoni majabali kwa yatembea, lakini yatembea marra sahab. Fasadaqa Allahu al-aliyyul azim. Barakallahu fik. Naam. Naam. Wataalamu wa kisayansi wamethibitisha, na wanasayansi wote hivi sasa taayidi yao yote wanaipata kwenye tangulizi ya Qur'ani iliyoachwa na Waislamu ikatumika na kufaidisha wasiokuwa Waislamu na kutufaidisha sisi Waislamu, kwa sababu wasiokuwa Waislamu ndio wenye miresearch ya hali ya juu masaa 24 kwa kufanya uvumbuzi kwa waliomo ndani ya Qur'an. Sisi hapana, sisi twataka kuhukumu kwa Qur'ani na hamuijui Qur'ani ilivyo. Twataka kupigana kwa ajili ya Qur'ani, hamuijui Qur'ani ilivyo. Twataka kuhukumiana kwa Qur'ani, hamuijui Qur'ani ilivyo. Hao hao ambao ndivyo vaovu wa Qur'ani ndio walofaidika kwa Qur'ani, wakafaidika wao, wakatufaidisha na sisi. Research zote ama nyingi ikiwa ya Muislamu kama chembelecho wenye kusema ni alifu kwa mmoja, umpache mmoja katika mtaalamu wa Kiislamu naye aeleze research yake kwenye jambo. Lakini mi research yote ya sio kwa Waislamu kwenye uvumbuzi. Mwajua habari iliyoko siku hizi? Siku hizi makufara wanaleta statement tofauti tofauti kuhusu ubora wa dawa ya kutibu magonjwa yote, haba sauda na asali, makufara. Na hivi sasa pengine kabla ya kuondoka katika ulimwengu tutaletewa tembe pengine ziwe safi za asali na haba sauda kutoka Uingereza na kutoka Uyahudini, na tuwe hula na tuwe twapoa kwa magonjwa yote. Isichuketizie huku huchocha asali kwenye mikate ya mofa tu, chocha asali kwenye mikate ya mofa tu basi. Ukiambiwa nipe faida moja ya asali, una faida hata moja, nkuramba tu basi, au sivyo mzee wangu? Basi ala kulli hal, wanasayansi pia wamethibitisha hilo na wanathibitisha kwa uvumbuzi waliotoa ndani ya Qur'ani. Hivi sasa watatutolea minakala ya kuhusu faida ya ngamia hivi sasa, na ni wao. Kwa nini? Wameona ya kwamba iweje Mungu kusema afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, vipi Mungu atumie hawantazami ngamia jinsi alivyoumbwa, na sisi twamuona ngamia siku zote. Sasa hapa kukatokea tofauti hii. Sisi Waislamu hivi sasa tukitoka hapa msikitini, si wako hawa ngamia ngamia wa kupandisha watoto shilingi 10 10, wakipita hapo wallahi ladhimu tutasahau hata kununua fijili, kama ambao ni handa kumwona ngamia. Tutasimama tuwe kunkodolea mato. Kumbe ujuzi wetu kwenye afala ya ndhuruna ni kuntazama kwa mato, lakini mzungu kafiri aliona ya kwamba iweje nkuntazama kwa mato na sisi twamuona, lazima hapa ni mtazamo mwingine usioona hili la kunkodolea mota. Wakapiga mbizi, piga mbizi, wakaona mikojo yake ntiba. Ndipo Mtume kanruhusu mtu kunwa mikojo ya ngamia na akapoa. Je, ikiwa mikojo yake ntiba kwenye ngozi yake, kwenye nyama yake, kwenye maziwa yake, yeye nzima, kwenye supu yake, tutapewa yote kupitia kwa makafiri. Nyinyi kaeni tu hapa, mwende bondeni pale ile hoteli ya Wasomale pale, tukweni mitupa angamia muwe hunwa nini? Imikipiga maziwa usipachi choo, lakini kinwa ngamia ndawa hiyo. Umeona, umejua kwamba upachi choo ukinwa maziwa ngamia. Haya, ponda ngamia uhare kozuri. Swala lingine Tutakuja kuyazungumza kwa ufafanuzi masala ya kuishika Qur'ani, una janaba, kuisoma Qur'ani, wacha hayo. Hata masala ya mwanamke unaada kwenye kuishika Qur'ani, hapo nitawashikia Tuhfatul Bazia fi ahkami nisaia, Tuhfa ya Bazia Ibn Baz katika hukumu zote zinazomhusu mwanamke. Tulia kwanza, kwa sababu tuko katika kupepewa na upepo wa Suratul Fatiha. Iache kwanza ifanye kazi yake, tuione raha yake, baada dhalika tutazungumza haya. Nafikiri tumeelewana vizuri. Akipenda Mwenyezi Mungu, kesho tutaingia kwenye Rabbil Alamin, Mungu akitujalia uhai na uzima. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha ma batan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
شهر كريم قد أطل شهر الصيام.